Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Tishio la mgomo wa walimu kuathiri mtihani inayoanza wiki ijayo limenukia baada ya chama cha KUPPET jioni ya leo, yani muda mchache tu kutoka sasa, kuondoka kwenye mazungumzo ambayo yanayoendelea kwa sasa katika makao makuu ya tume za huduma ya walimu nchini, yani TSC. Mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki amekuwa tangu asubuhi akifuatilia mazungumzo hayo na hivi sasa tunaungana naye ama anaungana nasi kwa njia ya simu ili kupata kutuarifu na kinachoendelea sasa. Ndugu Mtalaki, sijui kama unanipata
Na kupata Manzu.
vyema kabisa. Kumekuwa na majadiliano ambayo yameendelea kuanzia nyakati za asubuhi yakashika kasi kuanzia mwendo wa saa 8 kama sijakosea. Labda kufikia sasa, kipi kinachoendelea kutoka sehemu hiyo ya TSC?
Na bado nipo katika jumba la TSC hapa jijini Nairobi, na kufikia sasa bado mazungumzo yanaendelea, lakini cha mno ni kwamba upande wa KUPPET wameweza kujiondoa kutoka kwa mazungumzo hayo, sababu kuu akisema kwamba mazungumzo yameweza kugomba mwamba. Kiini kikuu kikiwa ni kwamba upande wa serikali hadi sasa haujaweza kuwasilisha pendekezo lolote ambalo linaweza la kuongeza walimu mishahara. Na kutokana na hilo basi wameweza kusema kwamba hawana budi ila kuitisha mgomo wa kitaifa ili kushinikiza serikali kuweza kuongeza marupurupu na mishahara ambayo wanaidai. Jambo lingine ambalo limeweza kuwahuzunisha ni kwamba Bwana KUPPET wamesema kwamba kukosekana kwa waziri wa elimu Bwana Profesa Jacob Kaimenyi, ambaye hapo awali pia KUPPET KNUT wameweza kumsuta kwa madai ya kuwa kizingiti kikuu kwa kupatikana kwa mwafaka kati ya pande hizo mbili. Hiyo ni jambo moja ambalo upande wa KUPPET wameweza kulalamikia, na KUPPET pia wameweza kutueleza kwamba muda mchache tu uliopita kwamba iwapo serikali haitaweza kuwasilisha pendekezo lolote au mwafaka kupatikana katika siku 7 zijazo, basi watakuwa wanaanza mgomo rasmi. Na iwapo wataanza mgomo rasmi, basi siku hiyo ambayo itakuwa ni Jumanne ijayo itakuwa mgomo kwenyewe itakuwa inakumbana na siku ambayo wanafunzi wa kidato cha nne au KCSE watakuwa wanaanza mtihani wao kote nchini. Lakini kwa sasa cha mno ni bado upande wa muungano wa walimu nchini KNUT bado unaendelea na mazungumzo hayo, na bado tutaendelea kusubiri kuona ni vipi ni upande wa KNUT wataweza kutoka na taarifa zetu tuka upande huu, na tutaweza kupasha katika habari zetu zijazo. Mwanzo
Mtalaki, kwa ufupi tu labda katika hisia zao wale ambao wanaendeleza mazungumzo hayo, je, kuna matumaini? Maanake kumbuka mitihani ya kitaifa inakaribia. Je, kuna matumaini yoyote labda huenda mwafaka ukapatikana?
kufikia sasa tumeweza kuongea kuna maafisa ambao wengine wako kwenye mazungumzo kwenye mkutano huu kwa sasa, na inaonekana bado mwafaka haujaweza kuwafikiwa kufikia sasa, lakini nafikiri cha mno tuweze kusubiri kwamba upande wa KNUT watakuja kutoka na habari gani, maanake kufikia sasa upande wa serikali inasemekana kwamba hawajaweza kutoa pendekezo lolote. Sasa upande wa walimu basi tunaweza kusema bado hakuna sahani, bado ni tupu kufikia sasa.
Asante sana, asante sana Ise Francis Mtalaki.